Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend katika mitandao kuhusiana na ishu yako pia na goli la Kagere. Wewe unalizungumziaje goli la Kagere na unamzungumziaje Kagere?
Kagere niliwahi kumsifia kwenye mechi na AS Vita kwa sababu Simba ilizidiwa kila idara. Mchezaji alikuwa anaonekana pekee ni yeye Kagere. Yaani wenyewe walikuwa wakiona kwamba aina ya uchezaji wake, level aliyokuwa nayo ndiyo ilikuwa level sawa na AS Vita, yeye peke yake. Kwa hiyo niliamini katika wachezaji ambao Simba imesajili msimu huu basi ni Meddie Kagere, na hata walivyokuja Waarabu hapa alithibitisha hilo, aliwafunga yeye. Sisi Yanga tumeenda, amethibitisha hilo. Nafasi pekee aliyoipata moja, umeelewa, ndio aliyoitumia akafunga. Ana tatizo lake hili moja, aache uchawi. Umeelewa? Kwa sababu uchawi una muda unaisha. Umeelewa? Sasa ukiisha na yeye mpira tena utakuwa hakuna. Talent anayo, aendelee na talent yao. Wenzake wakina AISHI Manula wanaomdanganya danganya, atumie tumie vidawa kuzuia kuwafanya watu kuwapumbaza mabeki zangu kama mimi, wakina Kelvin Yondani, wakina Boxer, wakina Dante wanazubaa, yeye anapiga kichwa. Ile aache, sababu hataendelea. Kama akienda huko sehemu za watu Ulaya, hawezi kucheza mpira wa kichawi. Ulaya watu wataka talent tupu. Hasa ushazoea kuwapumbaza mabeki huko, utafanyaje unafikiri?
Wewe umethibitisha vipi kwamba ni KAGERE ni mchawi?
Aina ya ufungaji wake, umeelewa? Hivi wewe Yondani, Dante, Boxer, kweli unapita ninja yupo, wote wanakuangalia upige kichwa. Dabi ya Simba na Yanga haijaniingia akilini.
Sio kwamba beki ilikuwepo ni mbovu kidogo.
Ingekuwa mbovu basi wangefunga na wengine, mbona alifunga peke yake? Angalia goli na Mwarabu kafunga yeye huku ambalo KAGERE hatari. Goli lile lile. Yaani upande ule ule ambao wametufunga sisi ndio amemfunga Nkana, ndio amemfunga Mwarabu, ndio amemfunga Yanga. Umeelewa? Lakini katika watu walio pia kwenye kufunga mara nyingi ni Meddie Kagere. Umeelewa sijui? Kwa hiyo unamjua ubora wake wote. Unaona saizi anacheza. Tayari jamaa ameshachukua nyota. Shughuli yake imeisha. BOCCO unamuona sasa hivi kashachukua nyota. Umeelewa? Sasa hebu fikiria ubora aliokuwa nao yeye wa kiuchezaji, tuseme ile talent au kipaji, akijumlisha na uchawi atakuwa wapi?
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.